Huenda maisha ya akina mama na wanawake katika kaunti ya Busia yakaimarika pakubwa kimapato ikilinganishwa na siku za hapo awali kufuatia mradi wa ufugaji wa kuku wa kisasa maarufu Improved Kienyeji ambao umefadhiliwa na serikali ya kaunti ya Busia. Ni taarifa ya Robert Malala.
Ni awamu ya pili sasa tangu serikali ya kaunti ya Busia kuanzisha mpango wa kusambaza vifaranga wa kuku wa kisasa. Mbali na kuhamasisha wenyeji kukumbatia mfumo huu wa ufugaji wa kuku ambao ulianzishwa mapema mwaka jana chini ya mradi wa KELCOP. Huu ni mradi ambao umeleta matumaini katika kilimo cha ufugaji wa kuku kaunti hiyo, ikizingatiwa kwa wanakomaa haraka, hawana gharama nyingi na vilevile njia mbadala ya mapato. Hata hivyo, mradi huu ni afueni kubwa kwa wanawake ambao kwa sasa wengi wameukumbatia kwa kuwa unawezesha kufuga kuku na kujiimarisha kimapato, hali ambayo inawapa nafasi ya kuchangia katika uchumi wa nchi, jinsi anavyosema afisa mkuu wa idara ya kilimo kitengo cha ufugaji Masi Ino.
To involve our kina mama katika mradi huu, tunaamini kwamba wanaweza kutumia mapato ambayo wanapata hasa kujenga familia yote kwa jumla, kwa sababu kina mama huwa hawabagui, wao ndio hasa wanasimamia kila kitu. Kwa hivyo tukiwa involve katika huu mradi, tunaamini kwamba jamii yote inaenda kunufaika.
Akiongea katika eneo bunge la Funyula wakati wa hafla ya kusambaza zaidi ya vifaranga 1,000 kwa makundi mbalimbali eneo bunge la Funyula pamoja na Budalangi, mengi yakiwa ya wanawake, Bi Ino anataja baadhi ya vikwazo ambavyo wanawake wamekuwa wakipitia na sasa huenda hali ikabadilika kufuatia ujio wa mradi huu wa ufugaji wa kuku.
Unajua mama anapokuwa nyumbani, hapo si kwake haswa. Tunapata kwamba lazima apate ruhusa ama aombe ruhusa ili apewe labda ya kufanya mambo fulani fulani. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kama kina mama watakuja hasa to overcome changamoto kama hiyo, kwa sababu hata wazee wakiona kwamba kina mama wanaingia katika mradi huu, wakati wataenda kuuliza watakuwa wanapewa, kwa sababu watakuwa wanaona faida ya mradi.
Kulingana na baadhi ya wanawake ambao wamekumbatia mradi huu wa ufugaji wa kuku wa Improved Kienyeji chini ya mradi wa KELCOP wakiongozwa na Irene Musundi kutoka kikundi cha Nyahovi CU, mradi huu umewezesha kujitegemea kifedha na kupunguza malumbano katika ndoa zao, hali ambayo imekabili ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia.
Tunauza, tunaleta zingine na tunafurahia, maana zimetuwezesha. Tumeweza kuweka pesa katika mifuko yetu kama wamama, tunafurahia. Saizi hatufuatilii wazee kwamba mwanafunzi amefukuzwa pesa kiasi kwa shule, hatufuatilii wazee sana. Hizi vifaranga zinatusaidia.
Hii mradi vile unaona ni wamama wengi vile tumefunzwa na KELCOP, hao ndio householders. Unajua sisi wazee tunapata chakula kiko mezani, kama nutrition wamama ndio wanafanya, ni sisi ndio vichwa ndio, lakini householders ni wamama.
Aidha, naibu mkurugenzi wa idara ya mifugo katika kaunti ya Busia Alfred Makoha amefichua kuwa tayari serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa mradi huo wa KELCOP imelenga kujenga viwanda vya kuwezesha wakulima kufuga kuku hao, kuongeza dhamana na kupata fedha nyingi.
Katika kila sub county na ward kutakuwa na organization ya wakulima ambayo itakuwa inafanya mambo ya value addition, kuleta kuku pamoja na ku add value through processing, hata kufanya packing, waweze kuuza hata kwa supermarket na pia masoko ya nje.
Tungeliomba serikali yetu ya kaunti ipanue zaidi. Wakati wanaleta, tumeingia katika mradi huu na tunaona soko iko juu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Malala kwa kuisoma taarifa.